Hapa na Kalonzo Musyoka. Mimi kutoka Western tuko timu kubwa huko. Ndugu yangu Malala ameleta salamu, ndugu yangu Natembeya amenituma na salamu, ndugu yangu Edwin Sifuna na Osotsi wametuma na salamu, ndugu yangu Caleb Amisi wametuma na salamu. Wamesema wote wako tayari kutembea pamoja. Mtuunge mkono. Hapa tuko na Dr. Fred Matiang'i kutoka kule Kisii na Senator Onyonka. Kenya yote iko hapa. Hapa tuko na Jicho Pevu kutoka Pwani, Kenya yote iko hapa. Mumeona North Eastern wote wako hapa. Kutoka kule Mbeere, ndugu yangu David Muturi yako hapa. Kwa hivyo tuko hapa kuomba jambo moja tu, mtupe huyu Kalonzo, twende tuunde serikali. Mko tayari? Wale hawajashika kura, kama una mtoto miaka 18, toa huyo mtoto aende achukue kura, tutembee na Kalonzo. Mko tayari jamani? Mwisho, nataka nishukuru Mheshimiwa Kalonzo, jana nilikuona kule kwenye Citizen TV. Ujue Kalonzo sio tu wakili, ni senior counsel. Ameelimisha jamaa moja alisomea mambo ya mimea, yaani amesomea kitu inaitwa botany, anaitwa William Samoei Ruto. Huyu jamaa haelewi sheria bwana. Jana senior counsel ameelimisha William Ruto sheria, the law of succession, akimwambia when you talk about the GACHAGUA estate, Governor GACHAGUA died intestate. When you talk about the Wamalwa estate, Bibi Wamalwa died intestate. Ukiambia mtu amesomea mimea kama Ruto mambo ya tested na intestate, anaona mazingaombwe, haelewi. Kwa hivyo amemwelimisha kwambia wachana na familia ya GACHAGUA. Governor Gachagua left a will that was disputed according to the succession laws of Kenya. Amemwambia wachana na familia ya Wamalwa. Wamalwa died intestate, kesi iko kotini distributing his estate. Wewe Ruto ni nani kuingia familia za watu? Aende asiende? Wewe badala ya kuingilia familia za watu, bila mambo ya SHA imekushinda, umeharibu mambo ya elimu, umeharibu mambo ya afya, umeharibu uchumi wetu. Aende asiende jamani? Mtakubali tutembee pamoja? Mtakubali tuunde serikali pamoja? Asante, Mungu awabariki.
Asante ndugu yetu hapa, hata anaongea Kikamba safi kunishinda, anaitwa JB Muturi, party leader wa Democratic Party, alikuwa speaker wa National Assembly, amekuwa waziri public service. Jamaa huyu ana uzoefu. Hebu bwana JB, karibu nyumbani, na wewe uko unajua kushinda mimi, anajua kila kona ya Makueni huyu. Asante JB.
Harambee! Bado miasao miasao
Si unasikia hiyo Kikamba hiyo?
nyeni umete baba twa Embu mbere kunete ya mbere na ile tuonie mbere yutuonete mbere tuona usumbi weva nimwitikila usumbi weva amusi nimombewa yubutuendekelele mandu mange tondu iye ubo usumbi twamina tiguo usumbi weva niguo.
Emombe.
Harambee! Bwana Eugene na bwana Fred, saa zingine unajua nikiwa hapa niko nyumbani na ndugu yangu Ole Kenta, nikiwa hapa niko nyumbani na ndugu yangu Vincent Mogaka. Mimi nataka kusema jambo moja ndio niweze kupatia ndugu zangu wengine nafasi wazungumze. Huyu mtu anaitwa Kasongo, mmemsikia akisema ati atashinda hii group, si mmesikia? Kama mnaona mtu kichwa ikiruka, ati amesema ati anaweza shinda hii group ati na kura milioni 2 hadi milioni 3. Huyo mtu anaota haoti? Anaota haoti? Sasa tumegundua ile kitu inafanya aseme ati atapata kura milioni 3. Mnajua tangu tuanze kuchukua kadi ya kupiga kura tukitumia njia ya elektroniki, kampuni ya KPMG ilifanya audit ya voters register.
Mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Ikakuta tangu tulipoanza wale watu ambao wamekufa, wengine walikuwa wamejiandikisha kwa njia ya ukora, wale bado wako katika voters register ni milioni 2. Sasa mmeona pahali Kasongo yuko, kwa sababu anajua hata wale watu ambao wamekufa, jamaa wengi hawana pesa ya kwenda kuchukua death certificate. Sasa mimi nataka kumwambia wewe William Ruto, leo hii nikiwa hapa Tawa, mimi nataka kukuambia toa anda yoyote ambayo inalipishwa kwa watu kuchukua death certificate, ndio tuondoe dead voters na vijana wakuja wa replace hao. Ndio Ruto utajua, ndio Ruto utajua haujui, utajua haujui. Hiyo kura nasema milioni 2 tumejua ni za wale watu ambao wamekufa tangu mwaka wa 2012. Wengine walikuwa walionekana wamejiandikisha kwa njia ya kiukora. Pia tunajua William Ruto ndio sababu umepeana passport na vitambulisho ya Kenya kwa wagange, kwa wakora wa kutoka South Sudan, ati ndio wakuje wajiandikishe, kwa sababu unaweza kujiandikisha ukitumia passport. Ndio umepatia passport yetu wakora kutoka kule nje wajiandikishe, anatafuta zile kura milioni 2 mpaka milioni 3. Ole wangu Kasongo, tarehe 10 mwezi wa 8, kura ni one term. Harambee!
One term.
Asanteni sana.
Sasa nitamkaribisha ndugu ambaye pengine hajafika hapa Tawa. Nilimwambia leo nitakuonyesha kichorochoro ya Ukambani, Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Thank you. Leader wa Jubilee.
Tawa harambee! Hapa mko namna gani? Eti namna gani? Nataka watu wetu wasikie kutoka pale Kisii. Eti Tawa mko wapi?
One term.
Ah, very good. Asante sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wenzangu, asante kwa kutukaribisha hapa. Tumetembea pande hii na tumefurahi kuwa pamoja siku ya leo. Nimeingia hapa, nimeandamana na viongozi wengine wengi wa chama cha Jubilee kudhihirisha wazi kwamba sisi zote tuko pamoja katika safari hii ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Wananchi, hatupigi siasa tu bure. Tunataka kubadilisha serikali hii ili tulete Linda Mama, tusaidie ule mradi tulikuwa nao kwa serikali na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambao ulitolewa na hii serikali. Tunataka kubadilisha serikali ili tuendeleshe elimu mbele. Nyinyi mnajua ile kazi tulifanya katika Wizara ya Elimu. Tunataka kuleta usalama bora katika nchi yetu na kushirikiana na hawa viongozi wengine wote kujenga umoja katika taifa letu la Kenya. Ninaomba mambo mawili. Jambo la kwanza, tafadhali wananchi, msikubali eti kadi ya kupiga kura ama kitambulisho inunuliwe na wakora hawa, kwa sababu tumegundua kwamba sehemu zingine za Jamhuri ya Kenya wameanza mpango wa kujaribu kudanganya watu wetu na pesa na kununua ID cards. Msikubali. Lakini hivi karibuni sisi katika upinzani tutawatangazia vile tunataka kufanya wale watu ambao wanataka kununua kadi. Tumejipanga na tuko tayari. Hatuwezi kukubali hawa wajaribu kucheza na uchaguzi. Jambo la pili na la mwisho, wananchi tukae pamoja. Serikali ikiwa kama hii iko na shida namna hii, wanajaribu kugawanya watu na kuleta porojo. Ndio haya maneno mmesikia gavana Kilonzo amesema hapa, kutuma watu hapa usiku kuja kuinterfere na watu hapa kuwadanganya. Msikubali maneno kama hayo. Nimeingia hapa, nimeandamana na viongozi wetu wengi kutoka Kisii. Senator wa Kisii Bwana Richard Onyonka ndio huyu hapa. Senator Glory Orwoba kutoka Kisii ndio huyu hapo. Niko hapa na viongozi wa chama chetu cha Jubilee ambacho kinashirikiana kabisa na Wiper na DCP na DAP-K na DP na wale wengine katika umoja wa upinzani. Tuko na Secretary General wetu hapa, Mheshimiwa Ole Kenta, ndio huyu kutoka Narok.
Gavana wa ambaye anakuja hivi karibuni kule Narok.
Gavana mtarajiwa kule Narok na chairman wa chama chetu Mheshimiwa Vincent Kemosi amekuja hapa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nakushukuru kwa makaribisho yako, asante sana. Tulitembea Kisii na wewe, na kwa sababu nyingi na kwa sababu hiyo tafadhali nakuomba kwa dakika moja Senator Onyonka wasalimie.
Tulikula ndizi jamani. Ai. Sawa.
Harambee! Sijaona, sijaona, nionyeshe harambee. Harambee!
One time.
Salamu kutoka Kisii zinasema hivi: gokogenda abwo Bokamba batebi barabwo na abanto baminto abumba mura bamwabo Gusii, bamura bamwabo Mogikuyu, bamura bamwabo Mugiriama, mubeka namo mokore egasi buna abana abamo.
Abantu bamentu. Hey. Interpreter, interpreter Roba.
Ukifika pale Ukambani waelezea hao ni ndugu wa Wakisii, hao ni ndugu wa Mijikenda, hao ni ndugu wa Wameru, hao ni ndugu wa Wakikuyu. Nyinyi ni watu moja, mkae pamoja, mshikane, alafu ndio mshinde kura, kwa sababu William Ruto ni mtu mwizi, anaiba mashamba, anaiba nyumba, anaua watoto, anaiba school fees. Niwachie hapo. Asante sana. Harambee! Harambee!
One time. Sasa nitamkaribisha. Are you through, Fred? Nitamkaribisha ndugu our spokesman anaitwa Riggy G, Rigathi wa Gachagua. Ako wapi huyo? Ah, ndio huyo.
Haya,
Ah, Rigathi wa Gachagua.
hawa oi, Mbooni oi, Baito moyaseo, moyaseo ingi, moyaine museo, na mavinda onde. Hi cousins, hi cousins, hi kuzo. Makuzo muko sawa? Kuzo amekuja kutembelea makuzo, si ndio? Unajua Kasongo ananitukana huko mbali, si kama ni mwanaume akuja nitukane nikiwa na makuzo wangu, si ndio? Si mimi niko na makuzo, si kama yeye ni mwanaume akuje aniingilie hapa kwa makuzo, alafu makuzo ataonana na yeye. Muko salama watu ya Mbooni? Tumefika hapa na Kalonzo Musyoka, our cousin, si ndio? Makazini wapendane wasipendane, wakae pamoja wasikae pamoja, watafute serikali pamoja wasitafute. Je, mimi niko kadi? Je, nyinyi mko kadi? Riggy G ako kadi. Watu ya Mbooni mko kadi? Mko tayari? Sasa mimi nimekuja kutembelea nyinyi my cousins, na neno moja peke yake. Hii maneno ya hii jamaa tumemaliza, si ndio? Lakini wacha niulize, unajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwaje? Kazi yake ni kusikiza nini? Kusikiza? Tusikize ground. Hapa Tawa, hapa Mbooni, munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Basi mimi nimesikia Kasongo akisema nimefukuza yeye pale mlimani. Amekuja pale na wabunge wale wasaliti wake, wamepigiwa kelele, wameambiwa kwende. Sasa anasema mambo imekuwa gumu mlimani, ati atahamia hapa Mbooni na hapa Makueni, ati akuja kuongea na nyinyi. Eh? Muko na haja na yeye?
Ni keng'ei si keng'ei? Ni keng'ei si keng'ei? Sasa anasema sisi tunatukana yeye. Kama wewe unaiba mali ya umma, nyinyi Wakamba, mtu unaiba mali ya umma anaitwaje? Hiyo ni matusi? Si ni ukweli? Si ni mimi mtu ya kuongea ukweli? Sasa anataka tumuite namna gani? William Ruto, tafutia sisi jina ingine ya mwizi. Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuita keng'ei. Kama hii jina ya mwizi ndio nakasirisha yeye, tumuite nani? Si hapo ni sawa sawa? Mimi nataka kuomba tukubaliane jambo moja. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Tumekuwa Kisii na Matiang'i, kwisha maneno. Tumekuwa Mulembe Nation, kwisha maneno. Tumekuwa Mlimani, kwisha maneno. Ile mambo imebaki kidogo iko hapa Ukambani. Imebaki kidogo. Kidogo tu. Mambo imebaki hapa Ukambani kwa sababu nyinyi hamtaki Kasongo. Kama kuna kura tunajua for sure 100% itapeleka Kasongo nyumbani ni kura ya Wakamba. Lakini tunaomba ndio hiyo kura ya Wakamba itusaidie, lazima ikuwe zaidi ya milioni 4. Si ndio? Kila Mkamba amefikisha mwaka 18 aende akate nini? Ndio siku ya uchaguzi. Hata yule atakuwa hospitali, munakimbia munachukua yeye, anapiga kura, anarudi kukunywa dawa. Siko namna hiyo? Hata wale watakuwa wameshikwa na makosa kidogo kidogo, unaenda kwa OCS, unampa 200, anawachiliwa, anapiga kura, anarudi kukaa police station. Muko tayari Wakamba? Sasa niulize, si huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Nani mwenye kusema hapa Ukambani? Iko mwingine? Sasa yeye akisema mchukue kura, iko maneno mengine? Amesema hajasema? Kwa hivyo mimi naomba nyinyi, hii kura iko sawa. Mkifanya hiyo tumekubaliana. Wazazi wahakikishe watoto wamechukua kura, vijana wachukue kura. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote is the most trusted and definite in the Republic of Kenya. Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni 4 kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni 4 plus 1 ya Riggy G, tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus 1 ya Riggy G. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Unajua huyu Kasongo nimemlima pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Ati anataka kuhamia hapa. Sasa akihamia hapa, mfukuze yeye. Lakini kuna jambo moja mimi nataka niulize Wakamba. Huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Na hii madharau ya wabunge ni ya nini? Ati wabunge, Kalonzo akiwa na mkutano Kitui, ati Wakamba MCA ati wako kwa Kasongo wanakula breakfast. Ni madharau si madharau? Nyinyi Wakamba lazima mtafutie kiongozi wenu heshima. Hawa wabunge yote wanatembea na Kasongo, muwapangie jama kabla Kasongo aende nyumbani, watangulie, si ndio? Pale kwetu nyumbani mimi nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Ni ya kufukuza wasaliti. Ile Mkamba wote akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo na huyu Kavaloku, muwapatie red card, si ndio? Huyu kiongozi wenu atafaulu namna gani kama nyinyi mnakubalia wasaliti ya jamii wanahujumu uongozi wake? Ati Kawaya wanaambia Kasongo ati Kalonzo bado fikisha kilo ya kuongoza Kenya, na huyu ni Mkamba, mmepigia kura. Sasa mimi naona nyinyi ndio mmefanya wabunge wanyete, kwa sababu mnapenda Kalonzo na mnapenda wasaliti hao. Huwezi penda Kalonzo na upende wale wanasaliti yeye, si ndio? Na njia ya kutafutia Kalonzo heshima ni chama moja ya Wiper, si ndio?
Munapiga kutoka juu mpaka wapi? Ndio wale wasaliti wote awanyime ticket, alafu wazame. Si ndio? Wasaliti wazame wasizame. Mtawafurusha. Nyinyi Wakamba, nyinyi, haki ya Mungu, nyinyi mkichagua msaliti ya Kalonzo hata moja, nitakuja hapa na kiboko. Haki. Na mimi nitanyorosha nyinyi. How can Kalonzo succeed when the traitors of the community are roaming free na nyinyi mnawapatia kura? Ati wanakuja hapa na maharagwe na mchele. Nyinyi hamwezi lima maharagwe yenu? Hamwezi lima maharagwe? Sasa hii Ukambani, si Ruto amewachilia nyinyi? Iko kazi amefanya hapa? Si aliua watoto ya Gen Z? Sasa mtu aliua watoto ya Gen Z, ile kiongozi Mkamba anafuata mtu ako na damu ya watoto. Nyinyi Wakamba mnapigia hiyo watu kura kwa sababu gani? Mimi nikimalizia, nimesema jana nikiwa Kirinyaga ya kwamba SHA itaporomoka baada ya miezi 6. Hapa SHA inafanya kazi. Huyu Aden Duale amenijibu, anasema ati SHA inafanya kazi kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Ukambani inafanya kazi. Sasa wewe Duale, hii SHA mlipanga na Kasongo, mkaleta system ikacost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Jana umeniuliza by saa 4 nikujibu nikupatie details. Nimechelewa kidogo, nilipitia pahali kwa kinyozi. Nilitaka nijibu wewe saa 4. Lakini nikaona ukienda kwa kazi lazima unyoe vizuri. Si nimenyoa vizuri? Unajua hii mambo ya familia ni ya maana. Hapana tembea tembea kwa makazi ni hivi hivi. Si lazima unakaa sharp. Ndio nimechelewa kidogo. Sasa katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Duale, uliniuliza details. SHA imeibiwa 50 billion. Hiyo Kasongo ufuati, unaanza kuingia juu ya gari kusema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Ni utoto si utoto? Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe kuliko ulete maneno ya maana, SHA imeibiwa 50 billion, wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri? Sasa eCitizen, Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion, imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Kipngetich ambaye ako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale Ikulu ya Rais. Huyo ndio ametoa pesa taslimu cash, ndio anapatia kina Kawaya na Nimrod Mbai kuja kuhonga Wakamba. Wewe Kasongo, tukisema wewe ni king'ei, 6.3 billion ya eCitizen kupitia hii mtu yako mumeiba pesa ya raia, alafu na shida ukitupigia kelele. Ameenda pale Thika, ameuliza wananchi wa Thika, ati kati ya mimi na hii watu ya upinzani ni nani mwizi? Akaambiwa ni wewe. Mimi nauliza hapa, kati ya sisi hapa na Kasongo nani mwizi? Kati ya sisi na Kasongo nani mwizi? Mambo ya bolea, Kasongo alitangaza 2 months ago ya kwamba iko 2 million bags katika stores ya NCPB. Watu watanunua 2500 ndio wapande. Mvua ndio hii imefika. Not a single bag of fertilizer anywhere in the country. Mpaka kwao nyumbani Uasin Gishu, huko Kericho, Wakale wanalia, wanasema ni one term. Hawana fertilizer, hawana bolea ya kupanda. Sasa anajaribu kupindua Kiswahili ati bolea imekosekana kwa sababu ya mambo ya Iran. Wewe Kasongo ulisema 2 months ago, long before Iran, uko na fertilizer 2 million bags katika stores. Watu wameenda, there is nothing. Ni muongo si muongo? Ni muongo, ni muongo? Tumekubaliana watu ya Mbooni? Tumekubaliana.
Sasa hapa mmepanga vizuri Mbooni, mtapatia kiongozi mbunge wa chama gani? Wa chama gani? Wa chama gani? Ama mnipatie mtu ya DCP? Ama ningoje kidogo? Nafikiri mimi, unajua mimi ni muungwana, si Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi. Apate kwanza alafu ningoje. Mnataka ningoje? Msaidie kiongozi kwanza. Kwa sababu acha nikuambie, a leader is as strong as the people around him. Huyu Kalonzo mkikosa kumpatia askari ya kutosha, watu wazuri, watu loyal to him and the community, atafaulu kweli? Sasa mkipea wakora kama Mutuse, ameanguka hajaanguka? Na hii Kavaloko, na hii Kavaloko, ati anataka kurudi hapa mpatie sijui nini, ati atoke Machakos akuje Makueni, arudi Machakos. Asante sana, mimi nimefurahi sana. Tumealikwa hapa siku 5 na hatuna haraka, tuko hapa leo, Kesho Wednesday, Thursday, Friday.
Ako kwa makusu.
Sasa wewe Kasongo ulikuwa unanilima ati sina familia na hii kazi ni yangu.
Thank you.
Utadu, utadu, utadu. Hi cousins.
Hai.
Hi kuzo.
Hai.
Asante sana.
Sasa tutakuja kwa wabunge hapa. I want to tell watu wetu wa Makueni ni watu wa ajabu. Kabla Mheshimiwa Kivasu, who has stood very strong pamoja na wenzake hapa Makueni, kabla ya Kivasu kuko na kijana hapa, ngoja kidogo tu, kuna kijana Jicho Pevu, mbunge wa Nyali, Mombasa.
Haya, watu wa Makueni hoye! Makueni hoye! Mwesiata mweyaseo nani netawa Mohamed Ali, mjumbe wa Nyali kondo kwetu wa Mombasa. Ni mwese Mombasa, muko tayari? Muko chonjo? Mumechukua kura? Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Akiangaindie teleka. Ni nyinyi, ni nyinyi mumeamua. Bas, hata sisi kule Mombasa na pwani kwa jumla tumeamua na tumesema tunaungana na makazi ni wenzetu ili tuweze kunyorosha hii nchi, kwa sababu imeharibika, sio vile tulikuwa tumefikiria. Tulikuja hapa tukawaambia bottom up, kumbe ni top up. Si namna hiyo? Badala ya bottom up imekuwa ni top. Tajiri wanaendelea kuwa tajiri, maskini wanazidi kuwa. Sasa sisi ndio dawa yao. Si Jicho Pevu wamefika hapa Makueni? Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Sasa munisikize vizuri watu wa Makueni, hatuwezi zunguka Kenya nzima tunatafuta kura na nyinyi Wakamba munakataa kukata kura. Hiyo inafaa kweli? Mutakata kura? Na mimi nasikia kuna watu wanazunguka wakiitisha vijana na akina mama na wazee vitambulisho. Hao watu ni wezi, wanataka kuwapigisha kura kabla ya siku ya kura. Mkiwaona muwakimbize kama gari ya miraa. Mutawakimbiza? Mutawakimbiza? Wangapi watawakimbiza? Ya bila ya sisi kuwa na silaha. Silaha yetu ni kura peke yake, hakuna silaha ingine. Na mimi sioni vile watashinda, hata wakuje na waganga hawawezi shinda. Sikisi tumefunga, Central tumefunga, Ukambani tumefunga, Coast tumefunga. Watapitia wapi? Watapitia wapi? Si hata Western tumefunga. Si unaona Eugene hapa? Umeona Sifuna? Umeona Natembeya? Watapitia wapi? Kama noma na iwe, kama noma na iwe. Kwa hivyo muanze kuenda kuchukua kadi ya kukata piga kura. Muamke asubuhi na machweo. Dawa ya kuondoa watu ni kadi peke yake. Tumekuwa tukisikia Ukambani ina kura fulani, lazima hiyo kura iongezeke safari hii. Kwani hamujazaa nyinyi? Si mmezaa? Na wale wasaliti ambayo ndugu yangu Rigathi Gachagua amesema hapa, Hatuwezi enda vita ya Ukambani na nyinyi Wakamba munatupatia wasaliti na Kalonzo Musyoka. Hiyo ni msafara wa Burukenge, haiendi mahali. Lazima mtupatie Kalonzo na jeshi yake ya nchi kavu, wana maji na hewani. Muko tayari kutupatia? Harambee! Harambee! Mungu awabariki.
Apatiwe microphone mama governor wa Masaku, Wavinya Ndeti, awasalimie dakika moja. Order.
Mbaitu mwaseo. Mwaseo ingi. Wiper. Na mwe Wiper kwa mwa Kenya Wiper. Wiper. Harambee! Harambee! Ithyĩ ma Kalonzo kana ti ma Kalonzo? Ni mwewe maikwenda safari ya Mburukenge. Ni mwewe kwikwenda safari ya chao. Mburukenge baba no Wiper kuma nthi mpaka Musumbi. Nitakwatiania tunenge Kalonzo askali make ma athi national government na ku county ati askali make vai kindu kia aibu tandu kumanza mayuko tutavia indi inywe mwili ata ni mumbelewa nitwibanga nitwibanga nitumonia tubanga tumakiva ni mwiwa ala mangelani undu masia no kikuta chao no kikuta andu machao. Ndugu zangu, the principles yangu mimi ni kuwaombea na kuwaambia Wakenya wanawaangalia. Nyinyi wote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu lazima mkae pamoja ndio muweze kukomboa hii Kenya. Na hakuna mmoja wenu atatoka. Yule atatoka vile Matiang'i ametuambia, na sisi tutaambia wananchi vile watafanya huyo. Kwa hivyo na nyinyi lazima mkae pamoja, si ni sawa? Nitu mambo ya meka lemwe. Mkae pamoja. These Kenyans are looking up to you. Kenyans are looking up to you. Hawana hope ingine, hope ya Wakenya ni nyinyi. Kwa hivyo muwashike, tutembee na nyinyi pamoja. Sisi kama Wakamba tutachukua kura. Nitioza kura kanate yoza. Tuko kadi. Tuko kadi. Asante Mbaitu Ngai mwathime.
Thank you. Mheshimiwa Senator Maanzo, dakika moja, na Mama Rose Museo apatiwe nafasi pale, Mama County. Very briefly, and then we'll come to Mheshimiwa Kivasu.
Harambee! Harambee! Kura imeanza kuchukuliwa leo kwa mwezi mzima. Na waomba Wakenya wote na vijana wote tokezea, manake kura inaandikishwa kwa kila kituo, uende uchukue kadi. Hebu niwafunze nyimbo kidogo. Oh, kadi yajenga nchi. Oh, kadi yajenga nchi. Ya mwisho, umesikia mambo ya tested na tested. Sisi nimeambiwa na wandani wa Ruto anafanya hesabu kwa meza inakatana. Ndio ameona ameshikwa na hasira nyingi, amekosa mafikira, amekosa mambo ya kuambia Wakenya. Sasa ameingililia Mheshimiwa Gachagua. Wakati Gachagua alikuwa analipa pesa ya kura yake wakiomba kura, kwani alisahau sasa? Kama si Gachagua, Ruto angekuwa rais. Harambee!
Asanteni sana.
Mheshimiwa Rose Museo, very briefly, wakati sasa tukomboe. Safari ni ndefu.
Asante wapenzi watu wa awamu ya seo mwasio yingi Wiper Wiper. Harambee! Asante, siku ya leo tunatembea, tunashukuru kwa principals wote ambao tumetembea nao. Nyote karibuni Makueni, kwa niaba ya kina mama wote tunawakaribisha. Mimi nasema hivi, anduma kwa nando mona ni akikamba ati ni mwisi kana ndino ni anangita uchumi vyo. Imeharibu uchumi ama ijaribu? Mpaka wanaume wetu wameshikwa na stress. Mwe kuona ibetingi twende inywe. Alo, nasari siku ni jege kuso atia wo. Nundu ibeti situ ni siginde kwa nundu atumia ni mandio manda mbesa. Serikali ni ele kwenu joka na kwenu jwa. Eno jwa no. Eno jwa no. Kadi ni mosie.
Mimi nasema hivi kama mama wa Makueni, kwa wa principals wetu. Wakati huu tuliona interview ya jana katika
Asante. Asante. Harambee! Wacha kwanza niwakaribishe. Hapa kulikuwa kuna mwanga pesa jana usiku, na nasema asante sababu mmekataa. Na hao watu tunawaambia wapende wa Nataka kusema nilikuwa nimesema sababu tutakuwa tukikutana hapa, watu wa ABC waingie hapa Tawa, wako nyuma ya hicho. Ukiwa uko na kadi huja wetu His Excellency Kalonzo Musyoka kiti.